Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya basi ni kuhakikisha na kusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa, kabla sijajikita kwenye vita hivi ambavyo vinaendelea kushika kasi kwenye maeneo mbalimbali, nikwambie AU wameikosoa Mongolia kwa kutomkamata Putin. Umoja wa Ulaya umeikosoa Mongolia kwa kushindwa kutekeleza waranti wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa ziara yake nchini humo. Msemaji wa Umoja wa Ulaya amesema kwenye taarifa kwamba umoja huo unasikitika kwamba Mongolia, nchi iliyoridhia mkataba wa Roma ulioiasisi mahakama ya ICC, haikutimiza majukumu yake chini ya mkataba wa kutekeleza waranti wa kukamatwa. Wakati haya yakiarifiwa, Umoja wa Mataifa umezikumbusha nchi zilizosaini mkataba wa Roma kwamba lazima ziheshimu mikataba ya kimataifa baada ya Putin kukwepa kukamatwa wakati wa ziara yake nchini Mongolia. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Steven Dujarric amesema mjini New York kwamba nchi zilizosaini mikataba ya kimataifa zina wajibu kuiheshimu na kuitekeleza, ingawa hakutaka kutoa kauli moja kwa moja kuhusu suala la Putin. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Sasa moja kwa moja nikupeleke kwenye uwanja wa kivita tuangalie kile ambacho kimeendelea kushika hatamu huko au kushika kasi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya mipango ya Kiev ya kuweka wanajeshi wake karibu na Kursk. Inaonyesha thamani yake. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameiambia Life.ru kando ya jukwaa la uchumi la mashariki la EEF. Anasema wanafuata njia zao wenyewe huku serikali ya Kiev ikidhihirisha nafasi yake halisi. Peskov alisema alipoulizwa kutoa maoni yake kuhusu matamshi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusu nafasi ya wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la mpaka la Urusi la Kursk. Na lazima tuende zetu ili kukamilisha operesheni maalum ya kijeshi na kukamilisha kazi zinazotukabili. Hapo awali Zelensky alisema kuwa uvamizi wa Ukraine nchini Urusi ni sehemu ya mpango wa kumaliza uhasama huo. Na kumbuka shughuli yote hiyo ilianza mnamo Agosti 6 ambapo wanajeshi wa Ukraine walishambulia mkoa wa Kursk wa Urusi, huku pia ikafuatiwa kwa hali ya dharura katika ngazi ya shirikisho ambayo ilitangazwa kupitia ving'ora vya mashambulizi ya anga pia vilisikika na mengineyo mengi ambayo yaliweza kuendelea. Vile vile Moscow inazionya nchi za NATO kwamba itatoa jibu la haraka na kali sana endapo kutakuwa na shughuli yoyote mpya ya kigaidi na serikali ya Kiev. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema katika mkutano kando ya jukwaa la uchumi la Mashariki. Namnukuu, wao wanasiasa wa AU wanapoteza uwezo wao wa kushikilia ukweli bila kuacha kabisa kufikiria juu ya hatari za kuendelea kuzidisha mzozo huu hatari, hata pale ambapo ingewapasa kufanya hivyo. Mwanadiplomasia huyo alisema, tungependa kuwaonya wanasiasa wasiowajibika katika nchi za Umoja wa Ulaya, katika NATO, katika bahari, kwamba katika kesi ya hatua za fujo za serikali ya Kiev, jibu la Urusi litakuwa la haraka. Nadhani mengi ya haya tayari umekuwa ukiyazingatia kwa siku za hivi karibuni na majibu yatakuwa ya uchungu sana, alisisitiza Zakharova. Mwanadiplomasia huyo alibainisha kuwa wanasiasa wa Ulaya sasa wamesalia na kile kinachoitwa maneno ya Magharibi, kile kinachohusu kuishinda Urusi kimkakati. Hata hawawataji tena watu wa Ukraine au demokrasia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ushiriki wa nchi za Magharibi katika mzozo wa Ukraine hauhojiwi, lakini sasa unazidi kuimarika kutokana na hatua inazochukua. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema, tunaweza kuona sasa kwamba nchi za Magharibi zinahusika moja kwa moja kwenye mzozo wa Ukraine. Jumuiya ya Magharibi ndiyo mchochezi mkuu na mchochezi wa uvamizi wa kijeshi wa serikali ya Kiev, na kama muhusika mwenye nia inadhihirisha ushiriki wake wa moja kwa moja katika mzozo huo kwa njia inayozidi kuwa ya kijasiri na ya wazi. Alibainisha kuwa si muda mrefu uliopita viongozi wa Magharibi walisema kwamba lengo lao kuu nchini Ukraine ni kuunga mkono utawala wa Kiev katika safari yake ya demokrasia. Lakini sasa nchi za Magharibi zimekuja kutoa wito na kauli za kijasiri ambazo pia zimegeuka kuwa tishio la moja kwa moja. Jukwaa la kiuchumi la Mashariki EEF linaendelea kwenye kampasi ya Chuo Kikuu cha Shirikisho la Mashariki ya Mbali huko Vladivostok, na ilianza Septemba 3 inaenda mpaka Septemba 6. Mada kuu kwenye jukwaa hilo kwa mwaka huu ni Mashariki ya Mbali 2030, kuchanganya nguvu ili kuunda uwezo mpya. Vile vile mapigano yaliyozuka baada ya jeshi la Ukraine kushambulia eneo la mpaka la Kursk la Urusi yataamua mwenendo wa operesheni maalum ya kijeshi. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa jeshi la Urusi na kamanda wa komando wa kikosi maalum cha Akhmat, anasema vita madhubuti vinaendelea hivi sasa. Ninaamini vita hivi vya mwisho vitamaliza operesheni maalum ya kijeshi. Urusi itaibuka washindi kutoka kwenye operesheni maalum ya kijeshi. Wao vikosi vya Ukraine bado wana akiba na rasilimali na tunaelewa hilo. Wanajaribu kutumia rasilimali hizi kuleta pigo lingine kwetu. Hata hivyo, kinachotokea sasa kwenye uwanja wa vita ni kwamba mstari wao wote wa mbele umeporomoka na wanajeshi wetu wanasonga mbele, wakikomboa makazi kadhaa kila siku. Kilichotokea kwa vikosi vilivyotumwa kwenye mkoa wa Kursk ni kuwafanya waelewe kuwa hii siyo njia ya keki. Na kwa ujuzi huo tufikishe sakata hili na jeshi la Ukraine kwa kukabiliana na pigo moja la mwisho, Alaudinov alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba jeshi la Ukraine lilishambulia soko la Sokol kwenye eneo la magharibi la Donetsk na kuua raia watatu na kujeruhi watano. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema. Sasa moja kwa moja twende tukatizame kongamano la China na Afrika ambalo wengi wanatarajia kuna matokeo mbalimbali yataletwa. Maswali yaliyobaki, je, kongamano hilo litakuja na matokeo yenye tija kwa nchi za Afrika? Viongozi wa Afrika wanakutana mjini Beijing katika mkutano wa kilele kati ya China na Afrika kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba, wakitaka kutafuta msaada wa fedha za kusimamia miradi yao mikubwa ya maendeleo. China imeongeza mahusiano yake na mataifa ya Afrika kwenye kipindi cha mwongo mmoja uliopita, ikiamwagia mabilioni ya fedha kupitia mikopo ambayo imesaidia mataifa hayo kujenga miundombinu. Lakini pia baadhi ya wakati nchi hiyo imeonyesha kuibua utata kutokana na kuzibebesha madeni makubwa nchi nyingi za bara hilo. China imepeleka mamia kwa maelfu ya wananchi wake kufanya kazi barani Afrika katika sekta za ujenzi wa miradi yake mikubwa, huku ikijipatia rasilimali nyingi, huku zikiwemo shaba, dhahabu, chuma na madini mengine yasiyopatikana kirahisi duniani. Lakini wachambuzi wanasema kujikokota kwa hali ya ukuaji kiuchumi nchini China kumeifanya serikali ya Beijing hivi sasa kuendelea kujizuia kutoa mikopo mikubwa. Pia imejizuia kusamehe madeni yake hata katika wakati ambapo baadhi ya mataifa ya Afrika yanahangaika kulipa madeni yao na baadhi zikilazimika kupunguza bajeti zao za matumizi katika huduma muhimu za umma. Lakini je, Afrika inabebeshwa mzigo wa madeni? Wakosoaji wanailaumu serikali ya Beijing kwa kuyabebesha mizigo mizito ya madeni mataifa hayo na kufadhili miradi ambayo inaharibu mazingira. Miongoni mwa miradi yenye utata ni ule wa ujenzi wa reli wa Kenya uliogharimu dola bilioni 5 uliofadhiliwa kwa mkopo kutoka benki ya Exim ya China. Reli hiyo inaunganisha mji mkuu Nairobi na ule wa bandari wa Mombasa. Hata hivyo, awamu ya pili ya mradi huo iliyokusudiwa kuendelea kwa ujenzi wa reli hiyo kuelekea nchini Uganda haikufanikiwa, huku nchi zote mbili, Kenya na Uganda, zikihangaika kulipa madeni. Kenya inadaiwa zaidi ya bilioni 8 na China. Katika kanda ya Afrika ya Kati, nchi za magharibi na makampuni ya China zinapambana kuwania madini adimu yanayopatikana kwenye eneo hilo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.